Ya kulileta neno la Mungu. Nakaribisha wote walio mtandaoni, nakaribisha wote ambao wanatufuata, nakaribisha wote ambao tuko hapa kanisani. Tufungue kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ile ya pili. Nehemia sura ni ya pili, mstari ni wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, wa kwanza, wa pili na wa tatu. Sawa. Nehemiah chapter 2 verses 1. Nehemiah chapter 2 verses 1, verses 2 and verses 3. Yes. Nani amefika? Na tungojeane. Nehemia kwa karibu na Esther. Kwa karibu tu. Nehemia mstari wa pili, sura ya pili, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, pale ambapo Nehemia sasa alionekana na huzuni. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artaxerxes. Hii inasema Artashasta. Artaxerxes ni kimombo. Na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe hauna ugonjwa? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Kwa nini aliogopa? Alijua. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Baba, katika jina la Yesu naweka neno lako mikononi mwako. Sema nasi kwa njia bora, tubariki, tuinue na utunyooshe katika jina la Yesu. Amen. Nataka nizungumze kuhusu situation na mahali. Katika sura ya kwanza, Nehemia ambayo ni Nehemia alipata habari mbovu kutoka Yerusalemu ya yale iliyokuwa kule, jinsi watu wanaishi, jinsi watu wameumia. Na kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya pili kumepita miezi minne kulingana na wanateolojia. Akawa na huzuni mwingi, alilia sana, alikuwa na mzigo. Na unajua yeye akiwa chief wa vinywaji, kulikuwa chief wa mkate, kulikuwa chief wa maakuli, kulikuwa chief, kila mtu alikuwa na department yake. Na hakuna yeyote ambaye angefika mbele ya mfalme akiwa na huzuni. Kama una shida ni yako, mfalme hataki kujua. Na ukionekana kama una huzuni mbele ya mfalme, chochote atakachokiamua ndio kitafanyika. Ndio maana aliogopa alipoulizwa, akaogopa sana. Labda utajiuliza kwa nini ilipita miezi mingi baada ya habari hiyo anabeba tu mzigo. Kuna sababu karibu tatu ambayo watu wanafikiri. Sababu ya kwanza inafikiriwa ya kuwa mfalme ule alikuwa labda hayuko katika ikulu yake ya kawaida, alikuwa ikulu moja ya zile ikulu anakaa, kwa sababu ilikuwa wakati wa winter, wakati wa theluji, wa ile baridi kali. So hakuwa kwa ile kubwa. Kwa hiyo kuna zile ambazo baridi ikija, wafalme wamejenga, hawatakaa kwa ile ikulu yenyewe, wanakaa kwa ile ikulu ambayo inakinga baridi. Hiyo ni moja sababu. Ya pili ilikuwa labda mfalme hakuwa katika hali ile ambayo Nehemia aliona, akaona he was not in the right mood.
Kila wakati akitaka kumuona anakutana mfalme hana furaha, kwa sababu kama mfalme hana furaha, uruhusiwi kwenda kumwambia mfalme kitu chochote wakati hana furaha, sababu kama hana furaha ataamua mabaya kuhusu wewe na atatendeka. Jambo la tatu ni kuwa inafikiriwa Nehemia kwa sababu alikuwa favorite, hakutaka ajitokeze tu ajionyeshe watu wajue kuwa amefanya mfalme, yani amekunja mkono wa mfalme, amefanya hivyo kwa sababu yeye anapendwa. Sasa ilipotokea hakuwa anaenda kusema habari yake, alikuwa anaenda kuserve mfalme. Amen.
Amen.
Mfalme ndio aliona ile hali. Hali ya Nehemia inapokujua wewe ni mtu wa furaha, wewe ni mtu wa kucheka, wewe ni mtu ukitembea hapo ukiweka unaangusha kajoke, na labda ndio maana alipendwa, sijui. Lakini alipoingia aliingia kimya kimya na uso unaonekana hauna furaha. Ndio maana mfalme akauliza, ni nini hii ninaona kwako? Anajaribu kujificha kwa sababu unajua, akaogopa. Biblia inasema kwa sababu hajui kitakachokuja next. Hii situation nimekuwa nayo, hii hali nimekuwa nayo, ninajaribu kuificha, lakini basi mfalme amejua, acha nimwambie kama nitakufa nife. Ndipo akamwaga yote kwa nani? Kwa mfalme. Itakumbukwa ya kuwa Nehemia alipata kibali kwa sababu alikuwa na Mungu.
Amen.
Haleluya. Haijalishi ile hali ambayo huko ndani, Mungu akupe kibali.
Amen. Amen.
Haijalishi yale matatizo unayopitia, ile hali ngumu ya maisha ambayo unaona ya kuwa haiwezekani, pata kibali kwa Mungu, pata kibali kwa watu, pata kibali kwa marafiki, pata kibali kazini, pata kibali mahali popote. Situation hii ilikuwa ya hatari. Tunaisema kwa sababu tunaihubiri, lakini in real sense ama kwa hali halisi haikuwa rahisi. Amen? Haikuwa rahisi. Kwa hiyo kuna situation nyingi katika maisha. Amen. Kuna hali nyingi katika maisha. Nataka nizungumze tatu. Kuna hali ambayo mtu hujiweka ndani mwenyewe na unaingia katika shida. Kuna hali ambayo unawekwa na marafiki, na kuna hali ambayo Mungu anakuweka. Nataka niongee hizo tatu tu alafu tumalize. Amen. Hii hali Nehemia aliwekwa na watu waliotoka wapi? Waliotoka Yerusalemu. Hii hali Mungu akamweka mzigo. Amen. Kwa hiyo yote na yote ilikuwa hali ambayo alijiweka ndani, hali ambayo watu walimuweka, hali ambayo Mungu amemuweka. Amen. Katika hali ile ambayo wanadamu wamekuweka, kuna hali ambayo umewekwa, umejiweka mwenyewe, hali ambayo mtu amejiweka mwenyewe. Hiyo hali inaweza kukumaliza kama hauna Mungu. Inaweza kukumaliza kama utegemei Mungu, kwa sababu umeamua bila kuuliza Mungu, umeamua bila kuuliza mtu yoyote, alafu unajikuta katika hali hiyo. Amen. Ya, mtu umeamua kufanya jambo kwa sababu wewe unajua, unakuja kujikuta katika nini? Katika shida. Tuone mfano wa kwanza wa mtu kujiweka katika hali hiyo. Tukiangalia katika Genesis, Mwanzo 13:7 hadi 10. Hapo tunasoma ya kuwa, tasoma hiyo ya pili, lakini hii ya kwanza tutaongea tu. Fika nyumbani uisome. Biblia inasema ya kuwa kukawa shida katikati ya watumishi wa Abrahamu na watumishi wa Lot. Ni Mwanzo 13 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Katika hivyo vita vikaambukiza mpaka mabwana zao. Watumishi wa Lotu, Lotu ndio mkubwa. Watumishi wa Ibrahimu, Ibrahimu ndiye mkubwa. Ibrahimu akiwa ni mtu wa Mungu akamuita ndugu yake akamwambia, Hali hii itakuja kuleta watu wapigane na wauane. Sasa tufanyeje? Chagua ni wapi utakapokwenda. Ukienda kaskazini, ninaenda kusini. Ukienda mashariki, ni mimi ninaenda magharibi. Biblia inasema ya kuwa Lutu aliangalia na macho ya kibinadamu, akaona sehemu ya rutuba, akaona mahali ambapo kumenawiri, macho yakamdanganya. Biblia inasema akaenda upande wa Sodoma na Gomora. Amen. Maamuzi ambayo Lutu aliamua yalikuwa ya kimwili, na kwa sababu aliamua maamuzi ya kimwili, alifika mahali ambapo asingeweza kufika. Ni hali ambayo alijiweka mwenyewe. Hakuna mtu alimweka, kwa sababu Ibrahimu alimwambia chagua. Amen. Watu wa Mungu tujue kuchagua vizuri. Wakati ambapo nataka kuchagua jambo, angalia Mungu anasema nini.
Amen.
Kwa sababu utajiweka katika hali uanze kulaumu watu. Unajua Lutu ilifika mahali anaangalia watu wa Sodoma anawalaumu. Labda aliwalaumu, sijui. Na ni yeye ndio alichagua upande ulio rotuba na wa malisho mazuri, ndio alivyoona. Kila jambo utakalolifanya uliza Mungu kwanza. Usije kujikuta umefika Sodoma. Watu wanafika Sodoma kwa sababu wameamua kufika Sodoma. Si miguu yako ndio inakupeleka. Na ukifika Sodoma unakuta hiyo vitu, unaanza kulaumu wale watu. Oh, wakanifanya hivi. Oh, wakafanya hivi. Oh, usilaumu mtu. Ukitembea ufike Sodoma na uanguke, ni wewe ndio ulijifanya ukaanguka. Sio Mungu alikupeleka Sodoma. Ni wewe ulichagua kwenda Sodoma. Haleluya. Amen. Mtu wa Mungu anajua kujiweka kwa hali Mungu anataka ajiweke. Wewe ni msichana mzuri sana na mrembo sana. Unaona kwa macho jinsi ambavyo watu wanavaa. Na unajua tofauti ya kuvaa kumpendeza Mungu na kupendeza wanadamu. Unavaa kupendeza nani? Wanadamu. Unajiweka katika nini? Katika hali. Hivyo ndivyo watu hujiweka katika hali. Wewe ni mtu ambaye umeokoka. Wokovu unao unasema ndemo honoku, mimi nimeokoka, I am saved. Ninaenda mbinguni. Unajua wazi ofisi fulani ni ofisi inajaa masengenyo, unaenda kujiweka, unataka sasa kila saa hiyo ofisi na si yako. Sasa ukishikwa huko wakati watu wanatafutwa, unaanza kusema ya kuwa walinionea. Ni wewe ulijiweka katika nini? Katika hiyo situation. Chagua, mtu wa Mungu, angalia. Kuna situation ambayo Mfalme Daudi alijiweka. Samueli wa pili. Samueli wa pili, katika Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema nini? 2 Samuel chapter 11 verses 1 and 2. Biblia inasema hivi: hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya. Kumbuka mwanzo wa mwaka mpya ni kila kitu kinaanza kwa wafalme. Na huo mwaka wa mwanzo mpya unakuwa umuhimu kwa wafalme. Wakati watokapo wafalme kwenda vitani, underline that. Mwaka mpya, wakati ambapo wafalme wafanye nini? Waende vitani. Biblia inasema Daudi hakuenda vitani, alimpeleka Yoabu jemadari wa jeshi, enda uniwakilishe. Na hiyo wakati yeye ndio angefaa afanye nini? Aende aongoze, sababu yeye ndio jemadari mkuu wa jeshi. Akabaki akamtuma Yoabu, nenda na watumishi wako. Na Israeli wote wakasema wataenda kuangamiza Waamoni. Wakausudu Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa wapi? Yerusalemu, kwa nyumba ya kifalme. Mstari wa pili ndio kuna maneno. Ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani Akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme, na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Hauwezi kufunga macho unapoona kinachopendeza. Utaangalia tu. Utaangalia tu. Ndio tunaambiaga vijana, jiepusheni na kuangalia picha zingine ambazo hazileti utukufu kwa Mungu. Kwa sababu macho huvutiwa, macho hutaka kuangalia ya kimwili, sababu macho ni ya mwili. Kuna macho ya kiroho, macho ya kiroho inajaa roho wa Mungu. Macho ya kimwili inajaa mwili, lakini haya yetu iko subdue na roho wa Mungu.
Amen.
Daudi akitembea tembea, anaona mwanamke anaoga. Akaangalia mara ya kwanza, akaangalia mara ya pili, akaangalia mara ya tatu, akasema nitie mtu. Anakuja, ule ni nani? Kwa sababu alikataa kwenda vitani, akajiweka katika situation. Hallelujah. Watu wa Mungu, kuna situation tunajiweka alafu tunalaumu Mungu. Tunalaumu wale ambao wametuangusha. Tunalaumu wale marafiki zetu ambao walitupeleka. Mtu wa Mungu anajua mahali nitakanyaga na mahali siwezi kukanyaga. Mtu wa Mungu anajua chakula nitakula na kile siwezi kula. Mtu wa Mungu anajua maneno ya kuongea na yale ambayo siwezi kuongea. Kwa hiyo wakati mwingine kwa maneno tunajiweka katika shida. Kwa vyakula tunajiweka katika shida. Kwa pesa tunajiweka katika shida. Kwa hali nyingi tunajiweka katika hali. Jeremiah alikuwa katika hali. Hiyo hali ingemuua hiyo, kama si Mungu kuingilia kati. Anajaribu kuificha, mfalme anasema hata wewe haukuwagi hivi. Hii hali ambayo alikuwa ameweka na Mungu akampa kibali. Unajua kuna ile hali unajiweka kwa sababu watu wa Mungu wanaumia. Hata hiyo hali Mungu anaiona na anaiweka mkono wake juu ya maisha yako. Lakini ile ingine hali ile unajiweka ile ile kama hii ya Daudi hii, Mungu hayuko. Hali ambayo utajiweka inaelekeza kwa dhambi, Mungu hayuko. Mungu hayuko, ondoka. Toka katika hali hiyo. Sijui ni hali gani umejiweka, unajua mwenyewe. Siku ya leo uondoke katika hali hii. Ukiendelea na habari ya Daudi, baada ya kufanya alichokifanya, hiyo hali ilimcost mambo mengi sana, mengi sana. Akaua Uria. Nathan mpaka akasirika, akamtuma na Mungu aende kumwambia eti kuna maskini alikuwa na kondoo kamoja analala kwenye kifua chake na tajiri na makondoo mengi, na wageni walipokuja alichinjia wageni wake hiyo ya huyu maskini. Anataka kuwaka. Na wakati mwingine tunakuwa hivyo. Anataka kuwaka, huyo ataona. Wakati mwingine tunafanya hivyo. Anaambiwa ni wewe. Na wakati mwingine Mungu atakwambia hivyo. Unajaribu, Mungu anakuambia ikawa yeye unasema ni wewe, alafu natulia hivyo, naanza kuangalia kama kondoo. Toka katika hali umejiweka. Yeah? Hallelujah. Amen. Amen. Hali ya pili ni hali ambayo watu wamekuweka ndani. Nilikuwa ninaangalia Exodus, Kutoka, kitabu cha Kutoka. Ukienda nyumbani usome sura yote hiyo, lakini tunasoma mstari wa kwanza labda na wa pili peke yake. Na katika Kutoka walau kitabu hiki, hao jamaa wametoka Misri, wako jangwani. Wamefanya nini? Wanatembea pale jangwa. Musa akaenda kabisa. Sijui alikaa huko wiki mbili, sijui alikaa mwezi mmoja ama alikaa miezi miwili. Akakawia. Yeye ndio kiongozi, hana kiongozi, hana vice. Ni Musa akiambiwa na Mungu anawaambia. Wakimwambia Musa anaenda kwa Mungu. Na walipomwambia alienda kwa Mungu akapanda mlima na akaenda akatokomea. Watu wakaona huyu aliliwa na wanyama. Huyu yuko kweli? Huyu hayuko. Turudi Misri. Tufanyeje? Hatuna Mungu mwingine, tunaonaga Mungu kupitia Musa. 32 inasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana Twende, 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 twende. Waende wapi? Waende kwa Haruni. Unajua hawa watu wa Israeli ni watu vichwa ngumu. Mnaona jinsi huwa wana act, wana react kwa mambo. Hivyo ndivyo Israeli huwa wana react kwa mambo. Hawafikiriagi mara mbili, hawana eti muelewane. Ukimkosea mtaelewana, muishamalizana kwanza ndio mtaelewana. Na ndivyo hawa wanafanyaga. Kwa hiyo Haruni akawekwa katika situation na Waisraeli. Unafikiri walienda kumwambia tu, Aroni, Musa amekawia kule bwana, tengenezee Mungu bwana tuabudu. Na yeye akasema ndio, haikuwa hivyo. Na ndio maana Musa alipokuja hakupunish Aaron. Aliona situation ambayo aliwekwa ndani. Wale ambao walimzunguka na kutaka kufanya hivyo, na hao ndio walipata shida. Kwa sababu walipofika wengine wanataka wamalize. Kama hutafanya utaona. Wengine kumtemea mate, wengine vingine, wengine vingine. Akamwambia ngojeni, ngojeni, ngojeni. Sisi sijakataa ndugu, sijakataa, sijakataa. Ngoja, ngoja. Basi mulete nini? Mulete vitu vya thamani. Jewelries. Tutatengeneza. Wakakubali. Hata itengenezwe. Hata watu wa dance, hata watu watembee uchi, hata waabudu miungu. Musa kuja kufika nasikia ngoma, Mungu anasema ninasikia huko chini mambo imeharibika, nenda haraka. Yeye kuja kufika hivi kukuta kwa kweli mambo imefanya nini? Imeharibika. Nani aliweka Musa katika situation? Aroni ni nani? Watu. Watu wanaweza kukuweka katika situation. Sio kila kitu wanachokuambia unakubali. Chunguza kwanza, utaingia katika shida ambayo hautatoka humo ndani. Watakuweka. Waliweka Haruni katika situation ambayo hauwezi kujinasua. Kwa wakati huu hata Haruni angefanya nini? Atake, asitake, angefanya nini? Angetengeneza. Musa naye aliwekwa katika situation. Alikasirishwa mpaka akaenda kupiga jiwe mara mbili. Si mnajua hiyo habari? Wanamwambia tupatie maji bwana, wewe nini? Wanamsukuma huko, wanamsukuma kule, wanamsukuma. Unafikiri Musa tu alitoka? Biblia inasema hivi, kwa watu wapole Musa alikuwa wa kwanza duniani. Sasa ujue mtu mpole amefika mwisho, amekasirika, amechukua fimbo. Mungu anamwambia uende useme kwa jiwe. Yeye anaenda na fimbo anagonga, ni tuatolee maji kwa katika, akagonga na akagonga, maji ilikataa, silikuja. Hiyo ilifanya Musa hakuenda Kanaani. Watu wanaweza kuingia katika situation mpaka ulose. Moses lost so much because of people. Musa akapoteza nafasi yake ya kwenda Misri, ya kuingia Kanaani, kwa sababu watu walimsonga, hasira ikapanda, akasahau kama Mungu alimwambia aende kuongelesha jiwe, akaenda kulichapa. Unajua mtu akikasirika, akisongwa na watu unachanganyikiwa. Hey, sijui kama umeshafika mahali huyu mtoto anasema, huyu anasema, huyu anasema mpaka unatoka. Mpaka unatoka kwanza upumzie kichwa. Tulia. Hata kama watu watakuja katika situation fulani, kaa kimya, ujiulize, hapa Mungu anataka nini? Hapa mimi mwenyewe ninataka nini? Haruni aliingia katika situation, Musa akaingia katika situation, katika hali ambayo hawezi kujitoa. Na Mungu akamwambia, nilikuambia uzungumzie jiwe, ukapiga mara ngapi? Ungepiga basi mara moja, lakini mara mbili. Mara moja ni kusulubiwa kwa Yesu msalabani. Sasa wewe unarudisha Yesu mara mbili, Yesu hatasulubishwa mara mbili. Kwa ajili hiyo nitakuonyesha Kanaani hautaingia. It can cost a lifetime chance to see mji wa asali na maziwa. Alionyeshwa tu, akapelekwa mlimani, akaonyeshwa ndio pale pale ndio mahali fulani.
Pale ndio mahali fulani. Sababu aliambiwa kuja nikuue. Mungu alimwambia kuja milimani nikuue. Nani anaweza kukubali aambiwe aende uawe? Anaweza kuuliwa kwa nini? Wanadamu wamuingiza katika nini? Katika shida. Wanadamu wamemuingiza katika situation ambayo hawezi kujitoa. Chunga na wanadamu, wanaweza kukuingiza kwa shida. Wanaongeaga sana, wengine wanaongea sense na wengi hawaongei sense, mradi wasikike kama wameongea. Wengine watakwambia wewe hauwezi. Hapa hii ugonjwa hii, hey. Kama sitakupeleka pale nilipeleka fulani, hautapona. Hii ugonjwa iliua ndugu yangu fulani, hii ugonjwa ingaua rafiki yangu fulani, na wewe hautasazwa. Na ni mwanadamu huyu anakuweka uoga, unatetemeka papa papa. Anaona ai, nikufe. Hebu kwanza nijaribu Karumanzira. Unaenda kwa nani? Kwa Karumanzira. Na ukiingia hiyo nyumba pap, shetani anaandika mahali kap, huyu amekuwa wangu. Ile kuingia kwa nyumba ya mfumo, mtu ambaye anatumika na shetani, tayari umepay allegiance kwake. Hivyo ndivyo nilisoma kwa wale ambao walitoka kwa shetani. Eti achaneni hao wote, hao wanakuambia dokta fulani kutoka mahali fulani, dokta fulani. Hawa watu wote ni mapepo, ni watu wanajuana na mapepo, ni watu wa shetani hao. Na wanajuana na wachawi, wanajuana na shetani na mapepo yote wanajuana nayo. Sababu atakwambia nikuletee pepo gani unataka kama si rafiki yake. Wewe kwanza niletee pepo nione. Pastor Kamosho, unaweza kuniletea pepo nione? Au wewe si rafiki yako, sasa utaniletea namna gani? Yeye ni rafiki yake. Msiende kwa marafiki wa mapepo, watu wa Mungu. Na wewe unayenifuata, usiende kwa mapepo, kwa sababu mwanadamu amekuambia nenda mahali ambapo umeongozwa na Roho. Umeongozwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Usijiweke kwa shida. Utafikiri umepata, kumbe umepatikana. Utafikiri unanawiri ukiwa na gari limetoka huko upande mwingine ule. Unafikiri una manyumba za upande zinaendaga moja moja. Hakuna siku watoto wako wanaweza kurithi chochote ambao umetoa kwa shetani. Lakini watoto wako watarithi kile Mungu amekupatia.
Amen.
Haleluya. Hey, watu wa Mungu, usikubali kuwekwa kwa situation na wanadamu. Wanakutia moyo, oh, hata fulani tulienda naye akapona, hata fulani tulifanya naye hivi akapona, hata tukaenda na fulani akapona. Na watakuchocha jinsi mnasema vijana. Unachochwa mpaka unachocheka. Kumbe unajiingiza kwa moto. Ni kama vile ambavyo katika lugha ya kule wanasemaga ya kuwa mtu aliyechanganyikiwa akinyeshewa na mvua anakimbiliaga ndani ya maji. Bahari unajua mvua na bahari iko karibu tena ndani ya bahari mvua. Usikimbie mvua ndani ya bahari, kimbia mvua ndani ya nyumba, na nyumba ni safina ya Mungu. Kimbilia kanisani. Watu wanapokuambia waambie kuna Mungu katika Israeli, kuna Mungu Mathare, kuna Mungu watu wa Mungu wanaabudu. Utiwe moyo ya kuwa Mungu anaweza. Hata wakuambie nani anaweza. Daktari sijui Fatuma kutoka wapi, Pemba ama Zanzibar ama wapi, huyo ni yeye, yeye na mapepo yake wabaki. Wewe na Mungu wako, nenda kwa Mungu wako. Usisikize ya wanadamu wanaokupotosha. Wanakuambia katika ofisi hii tunafanyaga fanyaga hivi. Ikiwa ni 100 unaongeza 0 moja, 900 ni yako. Unaona? Ndio maana tumejenga bwana. Ndio maana tumejenga. Hao ni wanadamu. Hii ni mali ya serikali bwana, inakuliwa kuliwa hivi tu. Kwani wewe ndio wa kwanza? Waamini wanakulaga ngapi? Unaingia box. Kumbe umeshaanguka. Watu wataikuweka katika situation. Na ukipatikana wanakuambia ukitusema unakufa. Unaenda na unajua mtu ambaye hajui kuiba, akiiba yeye ndio anashikwa hapo kwanza.
Mtu ambaye hajazoea umalaya ataambiwa kuhusu umalaya na kupelekwa huko kwa wadosi ambao anaweza kupatia gari haraka. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kupatikana na AIDS. Na wao wako hapo miaka yote hawana, kwa sababu shetani anajua anataka kukukomesha wewe ambao ulikuwa kanisani unasema koma shetani, koma shetani. Nikuonyeshe kama utendo umekuja kwa mimi, koma shetani, nitakukomesha. Sasa atakaye koma ni wewe, si mimi. Hivyo ndivyo shetani hufanya. Kwa nafuata mchungaji mmoja akihubiri pale Kinshasa, nafikiri wa France. Anasema wakati fulani akaenda kwa kanisa fulani ambao alikuwa amezoea kuitwa kila wakati. Kaitwa hiyo kanisa, anaenda kuhubiri kila wakati. Siku moja akafika, mchungaji akamkaribisha. Mchungaji akamwambia nendeni kanisani mfanye ABCD. Mimi sitahubiri leo. Kumbe huo usiku alitembelewa na agent wa shetani mama, akamwangusha. So wao wakahubiri tu, akasema pastor asikii vizuri. Wanaenda mchana kwenda kumwangalia baada ya ibada, mchana mchungaji yuko wapi? Yuko kitandani. Tumpeleke hospitali. Kufika hospitali hakukaa siku mbili akafa. Yule mwanamke ambaye alikuwa agent ndiye alikuja kusema kanisani, pastor yule tulimaliza. Tulimaliza. Akaingizwa box na nani? Na huyo mama. Kumbuka, mwanadamu asikuweke katika situation. Mwanaume asikuja kwambia, unahangaika nini? Nina milioni 1. Dakika 3 unapata milioni 1. Tendo la ndoa ni dakika 3 ama 5. Unapata milioni 1. Unaona, ai 1 million hata 10,000 sijawahi kuiona. Unafikiri unaenda kuchukua zawadi, kumbe ni zawadi iliyo na poison nyingi ambayo itakuua. Ya mwisho, hali ambayo Mungu anakuweka ndani. Mungu anaweza kuweka ndani katika hali mpaka unajiuliza ni yeye ama sio yeye. Sababu mambo ya Mungu haiangaliage logic. Ndio maana hata miujiza yake sio logic ya wanadamu, kwa sababu yeye ni Mungu, hakuna jambo lililogumu kwake. Genesis 12 verse 1 and 2 anasema nini? Inasema nini? Ukifika nyumbani usome, hatuna muda mwingi. Nasema Mungu akamwita Ibrahimu, akamwambia utoke kwa ndugu zako, nchi yako, watu wako, uende mahali ambapo nitakuonyesha. Wewe ulifikiri Mungu alisema tu na Ibrahimu akasimama? Labda alichanganyikiwa kama wiki mzima ngana amechanganyikiwa. Hivyo ndivyo Mungu hufanya, yake inachanganya kwanza, alafu unakaa Roho Mtakatifu anakuongoza. Haleluya.
Amen.
Ibrahimu pamoja na kuwa alichanganyikiwa kwanza, nitaacha baba yangu namna gani tena? Mama yangu nitamwacha namna gani? Wandugu zangu wako hapa. Hii ni nchi nimezaliwa, nimeoa, nimeishi. Ai! Na huyu ambaye ananiambia simjui. Nimemsikia mara ya kwanza leo. Akawekwa katika situation na nani? Na Mungu. Mungu anakuweka katika situation. Na situation ya Mungu si ya kukumaliza. Anasema nina mpango juu yako, sio mpango wa kukumaliza, bali mpango wa kukupatia hope, wa kukupatia tumaini, wa kukuendeleza ili uishi milele.
Amen.
Haleluya. Hata kama Ibrahimu labda kama mwanadamu aliona ya kuwa haya yanaweza kuwa magumu, wakati alikubali, leo hii sisi ni uzao wa Ibrahimu.
Amen.
Haleluya. Situation ambayo Mungu anakuweka ni situation ya kukuinua.
Amen.
Hata kama ni ngumu namna gani. Paulo akasema tunapovutwa na kufinywa huko na huko hatufi kwa sababu Yesu yupo pamoja na sisi. We are crushed everywhere. We are bruised. Yeah. Lakini hatufanyi nini? Unapita hiyo, ukiwa kwa Mungu hiyo itakuja, itafanya nini? Itapita.
Hata kukue nini na kufanyike nini.
Amen.
Mungu anakuweka katika situation, na situation anayokuweka kama umo ndani ni ya Mungu. Kaa, vumilia katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya. Hey, Mungu alikubali ile situation ambayo Daniel alikuwa ndani, akiombea wa nani? Wa Israeli, na akakuwa tu. Mungu alikubali ile situation ambayo Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa, lakini kupitia situation akajitukuza.
Amen. Yes.
Alisema mfalme, si tumetuma watu watatu, mbona ninaona wanne? Mungu atakuwa katika situation si ya kukumaliza, ndugu yangu, dada yangu. Kaa katika situation ya Mungu.
Amen.
Situation ya Mungu inainua, ya Mungu inabariki, ya Mungu inakupa tumaini.
Amen. Yes. Amen.
Ya Mungu inakupa tumaini. Kuna mambo matatu kwa haraka ambayo tunafurahia kwa nini Mungu akuweka katika situation. Kwanza, Mungu akikuweka katika situation ifurahi. Kwa nini? Number one, anakuza imani yako. Mungu akikupitisha katika hali fulani, anakuza imani yako. Hauwezi kukomaa bila majaribu. Majaribu inasaidia Mkristo kwenda mbele. Kwa hiyo anairuhusu. Hiyo ni test, sio tempt. Kuna temptation na test, mtihani. Kuna mtihani na kuna majaribu. Majaribu ni yale ambayo unagongwa ukianguka kaputi. Mtihani ni yule ukipita unapanda daraja, na bila mtihani shuleni watu hawawezi kupanda class. Kwa hiyo wakati ambapo Mungu anakupitisha katika hiyo shida ni nini? Ni mtihani ili ukomae uingie katika sehemu nyingine. Haleluya.
Amen.
Hey, ukishinda hii unaenda hii. Ukishinda hii unaenda hii. Ya pili, Mungu anajua baraka zilizo mbele kwako wewe ni nyingi. Ili wewe ufurahie hizo baraka na ukae nazo siku nyingi, anakutest. Anakupitisha katika nini? Katika mtihani. Kwa hiyo najua unapitia mengi ndugu yangu. Wewe unayetufuata, labda unapitia mengi, unataka kukata tamaa. Mungu anasema usikate tamaa.
Amen.
Anakutia moyo, shikilia, kwa sababu hiyo ni test.
Yes.
Anataka kukuinua na kupeleka mbele.
Amen.
Anataka kutendea maisha mazuri.
Yes.
Maisha mazuri sio tu fedha na dhahabu. Maisha mazuri ni amani katika Kristo.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Hey. Niliwaambia yule tajiri ambaye aliwaambia yule kijana kutoka Burundi, yule tajiri alikuwa na magari mengi karibu 100 na meli na nini na nini. Anamuuliza, nini mnachekachekaga nini? Sasa mimi nimeokoka, kwa nini sicheke? Yeye ana kila kitu, anashangaa watu wakicheka. Si mali inaletaga raha, ni mali katika Kristo.
Amen.
Haleluya. Kristo kwanza, hiyo ni bakshishi.
Yes.
Shetani anakuja anakuambia mali kwanza, hiyo ingine bakshishi. Tumegeuza neno, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote, hiyo mengine ni bakshishi.
Amen.
Kaa kwa Bwana. Kuna mengi yanakuja, majaribu yanakuja. Ukipita hayo majaribu kuna faraja.
Amen.
Na ya mwisho, Mungu anakupitisha katika hayo majaribu kwa sababu anataka yeye apate utukufu kupitia wewe. Aliambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu. Shetani ajaribu kujichocha, wewe yuko, lakini ni kwa sababu umembariki. Yeye Shetani anafikiriaga baraka za kimwili ndio zinafanya sisi tupende Mungu. Tunapenda Mungu kwa sababu ni Mungu.
Amen.
Kwa sababu alipoambiwa uguse usiguse, uguse kila kitu alicho nacho, usiguse moyo wake. Sababu akigusa moyo angeua, si ndio? Lakini hakupewa mamlaka hayo. Pamoja na kugusa kila kitu, Ayubu hakubadilika. Alijua my Redeemer liveth.
Amen.
Mwokozi wangu ama mkombozi wangu anaishi. Na hivyo ndivyo watu wa Mungu walivyo. Hatupendi Mungu kwa sababu ya magari na manyumba. Tunapenda Mungu kwa sababu ni Mungu na tunatumaini la uzima wa milele.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, sikilizeni. Mungu anakupitisha katika hiyo hali si kwa sababu anakuchukia, anakupenda na anataka ufanikiwe. Haleluya.
Amen.
Anataka uishi na yeye milele na milele.
Amen.
Isaya 42 mstari wa 8 anasema, mimi ni Mungu na utukufu wangu sitampa yeyote wala vinyago. Yeye Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Isaya 42 verse 8. Isaya 42 mstari wa 8. Wakati ambapo wewe unashinda hiyo jaribu, unajua utukufu unaendea nani? Ni Mungu. Watu wanasema, ai, hakika Mungu. Walipomwona Petro walisema hakika huyu hajasoma, alikuwa na Mungu. Huyu alikuwa na Yesu. Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Anataka watu wakiona maisha yako wewe wamuone yeye Mungu, wasikuone wewe. Nebukadneza alifikiri vile alivyofanya watu watamuona, na Mungu akakasirika. Herode akasimama kutoa speech, anataka watu wafanye nini? Hey, hakuna blunder utakayoifanya ndugu yangu. Mungu anakupatia, anakuweka hali nzuri, alafu unataka kuchukua utukufu. Ndugu yangu, utamalizika. Mungu hatachangia utukufu wake na yeyote yule. Na nyinyi wachungaji, sisi wachungaji ambao tuna mabodyguard, tuchukue utukufu wa Mungu, kuna hatari. Mabishop mabodyguard, maapostol mabodyguard. Bwana tujishushe.
Yes.
System ya Mungu ni anayeshuka anainuliwa, na anayeinuka anafanya nini? Anashushwa. Anataka apate utukufu kwa huduma yako, sio wewe kuchukua utukufu wake.
Amen.
Haleluya. Tumemaliza, tuombe. Funge macho tuombe. Bali popote ulipo, sijui uliwekwa situation hiyo na wewe mwenyewe ama na marafiki, tutaomba na tutaikemea katika jina la Yesu. Kama umewekwa katika situation na watu na hutaki na huwezi kujitoa, weka mkono juu, tutaomba. Na wewe uliye unatufuata hiyo situation, kama kuna watu tutaomba. Na kama umewekwa, umejiweka mwenyewe, haujui utatoka namna gani, weka mkono juu, tutaomba tu mahali popote ulipo. Na yule ambaye amewekwa na Mungu, tutaomba Mungu aendelee kupatia nguvu za kushinda. Baba, katika jina la Yesu, mikono hiyo imenyooshwa, mfalme wa wafalme, hapa kanisani na huko ambao wanatufuata kwa mtandao. Mungu, unaiona hiyo mikono. Kuna wale wanasema nilijiingiza katika shida na shindwa kujitoa. Mungu uliye na Roho Mtakatifu, tuma Roho wako mfalme awatoe katika hali hiyo. Yesu Kristo waokoe katika jina la Yesu, wakomboe. Kuna wale ambao wamewekwa na marafiki wengine mpaka wako jela saa hii. Mungu wa miungu wahurumie, wameomba msamaha, wasamehe na waondoe katika shida hiyo katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba wale ambao wewe mwenyewe ndio unaruhusu, mfalme, wape nguvu za kushinda, wape nguvu, wape imani ya kusema watapita katika jina la Yesu. Utukufu wako uonekane na neema yako ionekane katika jina la Yesu.